Ila tu niwakumbushe, trip hii CAF wametangaza, ukianguka huku baba, shughuli yako imeisha. Wasimchukulie Al Merrikh ize ize, kwa sababu nimeona stori zao wanasema kwamba tunaenda kule kwao tunacheza, tunatoka nao sare au vipi, tunakuja kumaliza mechi hapa. Yanga uwezo wa kumaliza mechi nyumbani hana.
Wanapiga goli 5 lakini hapa.
Nikwambie kitu kimoja, niko hapa nimekaa nazungumza na TV yako, sawa eh? Na mashabiki wako wataona clip unayozungumza na mwisho wa siku utakuja kuniuliza haya maswali na leo nayokuambia. Yanga uwezo wa kushinda kwa Mkapa goli nyingi hana, na timu yoyote ya kigeni hana, zaidi ya timu dhaifu. Sawa, timu dhaifu ndo anazifunga, sio akina Zalani, sio akina Asasi, sawa. Lakini Al Merrikh ni timu ya mpira iko vizuri. Sawa, uwezo wa kuja kumfunga hapa goli 6 goli 7 hana. Sawa. Kwa hiyo waende wakacheze huko wanakoenda, wajitahidi, sawa, wapate hata wafungwe. At least ninavyoona kabisa wafungwe goli 2.
Mbili.
Naona kabisa wanaweza wakaja kupindua meza hapa wakapata goli 3. Unaelewa?
Kwa hiyo Nyami, kwa jinsi ambavyo unaiona Yanga, hata wenyewe pia wamejiamini sana kwamba safari hii makundi wanaingia. Kwa hiyo waone kabisa.
Mimi nataka nikukumbushe na wajue kabisa ninachokiongea mimi ni kitu ambacho chenye details kwangu. Yanga alicheza na ile timu ya Misri inaitwaje ile, wale jamaa tu waliocheza hapa wakafungwa goli, walifungwa walitoka sare. Walitoka sare. Walifungwa nafikiri goli 1 hapa. Ile inaitwa wanaitwa nani ambao walienda kupindua meza kule kwao, walicheza mpira mwingi sana, unaelewa? Na walishinda goli 2 si goli 1. Nice. Hapa nafikiri walitoka sare.
Ya mwaka huu,
Msimu uliopita ule.
hii ya finali.
Sio finali, si achana na shirikisho. Ilikuwa ni shirikisho? Ilikuwa shirikisho. Baada ya kutolewa klabu bingwa akaangukia shirikisho, alicheza na timu moja inaitwa nimesahau, alicheza hata na Azam, ile timu ilicheza na Azam mechi ya USM, USM, sio inaitwaje ile timu nimeisahau kidogo hapa bwana. Unaona? Wale jamaa walicheza nao hapa, walitoka nao sare. Sawa, wakaenda kule walishinda goli 1 nafikiri, ambao ndo chanzo cha kuanza kuvaa jezi nyeusi msimu ule.
So Club Africain.
Yes, Club Africain.
Ndo moto kaanzia hapo.
Ndo moto ulianzia hapo. Sawa eh? Moto ulianzia hapo baada ya kuambiwa kwamba na babu yao wavae jezi nyeusi ugenini, wakavaa jezi nyeusi, wakaenda kule waliupiga mpira mwingi, na kabla ile mechi hapa walitukanwa sana, Walikata tamaa na walienda kule wakiwa wanyonge.
Walikata tamaa.
Mdogo wangu Ally Kamwe kabla ya mechi ya kwanza hapa walimwambia kwamba wataifunga Club Africain goli nyingi sana, sijui nani, walitamba sana. Alafu baada ya pale nilimwambia mimi mdogo wangu, mpira hauendeshwi kimaneno ya mdomoni, na mashabiki hao hao ambao waliwaaminisha kwamba watashinda baada ya kutoka sare walimtukana sana. Unaona, alikuwa mpole hata mechi ya marudiano kule akawa anasema dua sijui na nini na nini na nini, lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, Yanga walienda kushinda ugenini na wakapita kuingia kwenye hatua ya nini ya makundi. Unaelewa eh? Kwamba niwaambie hii mechi ambayo Yanga wanajigamba sana, hakuna kitu.
Hamna?
Hakuna kitu, niamini mimi ninachokuambia. Yanga ili aweze kufanikiwa anatakiwa aache mdomo.
Afanye kazi.
Basi. Angalia hata mechi tunaocheza nao sisi tu na mtani. Mechi ambayo Yanga anatamba sana anapigwa. Unaelewa? Mechi ambayo Yanga anakuwa mnyonge anakuwa na 100% ya kupata matokeo mazuri au ya kufeli. Kwa, yani kuna uwiano fulani unakuwepo. Ila Simba anaposema naenda kumfunga Yanga anamfunga kweli. Fuatilia hicho kitu. Sawa? Kama ufuatilie, fuatilia hicho kitu. Yaani Simba anaposema naenda kumfunga Yanga anamfunga kweli. Unaelewa? Simba akianza kusema mechi hii bwana, tumwachie Mungu, unajua wale wakubwa wenzio nini, hiyo mechi ngumu. Unaelewa? Lakini Yanga akisema kwamba mimi namfunga Simba, anafungwa goli za kutosha. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nimeshafuatilia vya kutosha sana. Nimeshajiaminisha hicho kitu. Na hiki ninachokiongea najua watu hawaishiwage maneno ya kutukana nini, oh Nyami Simba sijui hivi na hivi. Mimi nawaambia ukweli. Nimeona maneno ya kwenye vijio vimekuwa vingi, social network, sijui kujidai. Yanga anapigwa kule, Yanga anakuja kupigwa kwa Mkapa.
Wanasema hivi, wana Maxi, wana Pacome, wana yao yao. Ni wachezaji ambao wameingia lakini pia wameclick mapema sana. Auoni nafasi hiyo kwamba watafanya jambo kutokana na uzoefu wao kwenye mashindano haya?
Ni bahati kwao kupata wachezaji ambao waliotoka na wachezaji walioingia bado wanafanya vizuri, ni bahati kwao. Lakini niwaambie siku zote bahati huwa inaangukia, wanasema kwenye kitu kile cha kubahatika, bahati ili ubahatike. Sasa kwenye mashindano makubwa kama haya usitegemee pia bahati. Unaelewa? Bahati ina wakati wake ambao Mungu atasema sasa hivi nataka nikupe ni bahati, lakini hii bahati Ina watu wengi wanaihitaji. Sawa eh? Kwa hiyo nafasi ya kusema kwamba ana Max sio ana nani ana nani, PSG imeshindwa kubeba kombe la UEFA na ina wachezaji, ilikuwa na wachezaji wakubwa sana, wote wako pale, imeshindwa. Sawa. Alafu timu za kawaida tu zinakuja kubeba. Ninavyozungumzia timu za kawaida namaanisha hazina wachezaji kama waliokuwepo PSG. Sawa eh? Eh? Kwa hiyo mwisho wa siku PSG anatolewa, alafu na timu ambayo wewe uizanii, unaona anakaa bench, alafu anakuja mtu anabeba UEFA. Unaelewa? Kilio kikubwa cha PSG, usajili wake wote aliofanya mkubwa, mpaka sasa hivi amekata tamaa. Unaelewa kwamba anataka UEFA siku moja icheze, aishike mkononi, lakini amechemka. Atakuja kuibeba UEFA siku akiwa na wachezaji wa kawaida sana. Unaelewa? Maisha ndo yako hivyo. Kwa hiyo niwaambie wana Max, sio wana nani, wana nani, wana nani. UEFA haihitajiki majina. Club Africa, sawa? Club Bingwa Africa haihitaji majina ya watu. Unaelewa? Inahitaji uwezo wa dakika 90 uwanjani. Sawa? Ule uwezo wa dakika 90 uwanjani ndio ambao utakufanya wewe uonekane bora na ndio ambao utakufanya wewe uonekane Young Africa, ni utakufanya wewe kuonekana Max. Unaelewa? Unafanya maajabu yako pale. Sawa eh? Watu watakuona hapo. Lakini kama utaonekana Max kwenye Premier League ya nyumbani hapa, unaelewa? Tutakuona wewe Max tu Max kiwembe cha kunyolea labda. Unaelewa? Lakini sio Max kwenye mpira. Unaelewa? Mpira una Max, yani una level zingine. Mpira haunaga show za kusema kwamba si fulani fulani, a mpira una level zingine. Unaona? Kwa hiyo tuzungumze kimpira zaidi kwamba haya maneno ya mashabiki wa Yanga wanaojigamba pamoja na viongozi wao, mpira wa uchezi huko, watengeneze vitendo zaidi kuelekea kwenye mechi hizi kubwa. Unaelewa? Tutawaelewa wanachokifanya, lakini kama wanatengeneza maneno zaidi, tunaona kabisa wanaenda kufeli kabisa.
Tumeona Yanga imekata kiu ya uchache wa magoli kwenye mechi zao. Tulikuwa tunaona kipindi kile Nabi yupo, Mayele yupo, magoli ni kama vile ilikuwa kupatikana ni kwa shida sana. Kwa sasa hivi unavyoiona Yanga, huu moto ambao umeanza nao, je, utakuwa unaendelea? Na unavyoona wewe kocha mpya aliyoingia, mfumo ambao ameanza nao, unaona chochote kwenye mpira huu wa Yanga?
Kwanza niseme Yanga wamepata bahati walioipata kuondoka kwa kocha Nabi. Wamempata pia kocha mzuri ambaye bado ana drive team kwenda mbele kwa mafanikio mazuri sana toka alivyoichukua. Kitu ambacho ninachokiona mimi kwa upande wangu, wanaweza wakawa na strategy nzuri sana ya mpira, yani wanaweza wakawa na chemistry nzuri ya mpira. Na kuhusu kushinda goli 5 5 goli 10 kwa mechi mbili, ya usitegemee hicho kitu kikajitokeza tena hivyo, kwa sababu siku zote unavompiga mtu ngumi, sawa eh? Tulikuwa na mtu mmoja, sijui kama ulikuwa unamfuatilia, alikuwa anaitwa Michael Tyson. Naelewa eh? Michael Tyson alikuwa anamaliza pambano lake ndani ya dakika, amekuzidisha sana dakika 3. Unaelewa eh? Yaani amekuzidishia sana. Mara nyingi kipindi cha kwanza tu. Na yeye Michael Tyson ndo alianzisha mpira, yani alianzisha mchezo wa ngumi kuwa na mabonanza. Yaani kabla ya pambano kuu kunakuwa kuna mabonanza huku chini ili watu wa enjoy kwanza, ikifika kwake shughuli inaishia hapo. Unaona eh? Kwa sababu before kulikuwa bwana ngumi anapambana fulani na fulani, mnaingia mnaenda kumwangalia. Sasa wewe mnakata tiketi huko nje, unaingia unasikia mwamba kaishamaliza kazi. Unaona? Kwa watu walikuwa wauzi tiketi vizuri, biashara ilikuwa kidogo ngumu. Kwa watu wakapata huo ubunifu kwamba lazima tutengeneze mapambano mengine ili tuje tuangalie. Kwa hiyo namaanisha kwamba kocha waliompata ni mzuri, sawa eh? Kocha waliompata ni mzuri ambaye ameweza kumaintain status ya Yanga kwa wakati huu kwenye mechi hizi ambazo alizozicheza. Lakini kuendelea huko mbele, yani hiki kilichotokea kwenye mechi mbili wasitegemee kikajitokea tena. Na ndio maana nimetoa mfano wa Michael Tyson kwamba alivyoenda hivyo na spidi hiyo, mwisho wa siku alikuja kupigwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Alex nafikiri. Unaelewa? Alimchakaza vizuri mpaka watu walishangaa. Mpaka wakasema yule mwamba alitumia madawa ya kulevya, si nini. Watu wanakuangalia. Yaani wewe unavyopiga hatua za mafanikio, kuna mtu yuko nyuma yako anakufuata door to door kwamba huyu mwamba anafanyaje? Huyu mwamba anafanyaje? Siku kilikanyaga tu umelimwaga. Watu wanakupandia wanafanya yao. Kwa hiyo niwaambie hizi mechi mbili hizi alizoshinda, japo kashinda na timu naweza nikasema dhaifu, lakini kuna baadhi ya watu tunawafuatilia. Tunataka tujue wamefanya nini. Unaelewa? Na hao watu ndio tutakao fanya, kumbe huyu jamaa anatobolea hapa, sisi tunazibua huku. Unaelewa? Kazi inakuwa hivyo. Kwa hiyo huu mwamba wa huu kocha alioonyesha na wachezaji walioonyesha kwenye mechi hizi dhaifu ambazo walizocheza, mimi naweza nikasema ni mechi dhaifu na timu dhaifu. KMC ni timu ambayo naona kabisa haina uwezo tena wa kucheza ligi kuu, na wasipoangalia msimu huu wanashuka daraja.
Wamecheza na timu nyingine ambayo ndio imepanda ligi kuu, JKT ndio imepanda ligi kuu. Kwa hiyo sioni maajabu sana, naona ni timu ambazo za kawaida tu wamecheza nazo na wamepata bahati, unaelewa, kuzifunga hizo goli zote walizofunga. Unaelewa, wale wengine wanashangaa, wanamshangaa kwamba huyu ndo Max, wanashangaa nini wanafungwa huku nini nini wanafungwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeona wamefanya vitu vya ni sawa sawa tu ukapanda basi lako kwenye daladala, unaelewa, ukaokota noti ya shilingi 5,000 au 10,000, labda abiria kaiangusha, kwani kitu cha kawaida, huwezi ukashangaa, unaelewa. Ili uweze kushangaa zaidi, uende benki afu uokote hela. Yani upo ndani ya benki afu ukaokota hela ni kitu cha kushangaa, lakini ukiwa kwenye daladala ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Yanga walikuwa tu kwenye daladala afu akaokota hela. Kwa hiyo sioni kitu cha maajabu zaidi, ni kitu cha kawaida sana. Unaelewa eh? Kuliko kwenda benki kuokota hela ni kitu ambacho aghalabu kidogo ni kigumu. Unaelewa? Kwa sababu pesa iliyokuwa benki kila kitu kina mwenyewe. Ila kwenye daladala pesa mara nyingi mtu unakuwa umetingwa na mambo mengi, umetoa hela huko unataka kumpa konda imeanguka, au konda mwenyewe anaweza kaangusha hela vile vile. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, niseme tu kwamba hakuna maajabu wana Simba, kwamba hakuna maajabu aliyoyafanya Yanga, ni vitu vya kawaida sana kwenye ligi kuu. Msimu alivyoanza mechi zake mbili ana goli 10, unaelewa eh? Katutangulia pale juu kidogo. Kwa hiyo msipate mashaka, msipate wasiwasi. Tunasema kwamba ni gari la mkaa, unaelewa? Dawa yake ndogo tu, ukifika kwenye kiteremko waga lina kawaida ya kuzima, unaona? Kwa likizima shughuli na watu wanakuja wanaipandia juu. Kwa hiyo sioni maajabu sana, ila ninachoshukuru tu kwamba naona kidogo kama kocha wanaye kidogo. Kocha wanaye.